Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Ba'du. Na darsa ya 19 ni Maulidu Suad, mazazi ya Suad. Maulidu Suad, mazazi ya Suad. Kana yaumu ljumua, ilikuwa siku ya Ijumaa, alladhi fata, ambayo iliyopita, badau sanati sabia, ni mwanzo wa mwaka wa saba, min umri Suad, katika umri wa Suad. Wa hiya bintu naini, binti latifatun jiddan, ni mpole sana. Yuizuha abuha, anamtukuza yeye baba yake, wa ummuha, na mama yake, liannaha tutiuhuma, kwa sababu hakika yeye anawatii wao. Wala tafalu shay'an, na wala hafanyi kitu ambacho yukadiruhuma, anawakera kwa kitu hicho, yani wala hafanyi kitu ambacho yukadiruhuma, atawakera kitu hicho. Wayuhibbuha, anampenda yeye, ikhwatuha, dada zake, kaka zake, wa akhawatuha, na dada zake, liannahu, sababu hakika yeye tutiu kabirahum, anamtii mkubwa wao, watushfiqu ala saghirihim, na anamfanyia upole au anamfanyia huruma mdogo wao. Falidhalika, kwa sababu hiyo, ishara laha, amemnunulia yeye, ishtara laha, amemnunulia yeye, kullu wahidatin, kila mmoja, hadia, zawadi, min malihi alladhi, kutokana na mali yake ambayo kana alikuwa yadakhiruhu, akilimbikiza, min ratibihi, katika mshahara wake, liyuqaddimaha, ili aitangulize, laha, hiyo, yauma maulidiha, siku ya mazazi yake, ndio anaita siku ya birthday, wenyewe anaita birthday. Walamma kana yaumu aljumaa, na pindi ilipokuwa siku ya Ijumaa, yaumu utlatin amma, siku ya likizo ya wote ya ujumla, jamaa alwalidu, aliwakusanya yule baba, kulla afradi alusra, kila mmoja mmoja katika wale wanafamilia, fi hujratin wahida, katika chumba kimoja. Thumma qaddama hadiyatahu li Suad, kisha akatangulia ile zawadi yake kwa Suad. Wa tabaatuhu alwalida, na akamfuatisha yeye mama, thumma alawlad, kisha watoto. Wakana kullu wahidin yuqabbiluha, na alikuwa kila mmoja anambusu. Wayad'u Allah, na anamuomba Allah, an yudima laha, amdumishie yeye, asiha, afya, wa yubarika fi umriha, na ampe baraka katika umri wake, au na abariki katika umri wake. Wakanat, na alikuwa, hiya yeye, tad'u, anaita au anamuita, likulli minhum, tad'u, anamuita, wakanat, na alikuwa, hiya yeye, tad'u, anamuombea, likulli minhum, kila mmoja kati yao, aidan, vile vile. Wa ainaha, na macho yake, mamluatani bidumui, yenye kujawa machozi, farahan, kwa furaha, bima raat, kwa yale aliyoyaona, min hubbi ahliha, kutokana na mapenzi ya wale watu zake. Darsa ya 20, yaumul utla, siku ya utla, likizo. Anasema Khalil, sabahul khairi ya Ali, asubuhi njema ya Ali. Ali, sabahaka Allahu bil khairi was saada, akufikisha asubuhi Allah kwa khairi na wema, saada, ule hali ya wema na furaha. Khalil, aina akhuha Hamidun, aina akhuka Hamidun, yuko wapi kaka yako Hamid? Fa inni arghab, mimi ninapendelea an atakallama ma'akum, kuzungumza pamoja na nyinyi. Akhi, kaka yangu, laisa huna al'an, ayupo hapa sasa hivi. Faqad kharajtu min ad-dar, kwa hakika nimetoka nyumbani, qablahu, kabla yake. Wa ataitu al-madrasa, nimekuja madrasa. Ha huwa dha qad, huyu hapa huyu amekuja. Ha huwa dha qadimun, huyu hapa huyu ni mwenye amekuja. Taal ya Hamid, njoo ewe Hamid. Isma, sikiliza, ma yuridu Khalil, anachokitaka Khalil, an yakula, kukisema. Khalil anasema, hal sami'tuma, je mmesikia, anna yawma al-ithnain al-muqbil, hakika ya Jumatatu ijayo, yawm utla, ni siku ya mapumziko, lana ihtifal, tuna sisi nini, sherehe, biaudati al-mahmal, kwa kurudi mahmal, min al-Hijaz, kutoka Hijaz. Mahmal ni kale kajumba ambacho kuwa kinafungwa nyuma ya ngamia, yani kinakuwa kama kajumba fulani kinafungwa nyuma ya ngamia, kinapambwa. Kile kijumba ndio kinaitwa nini? Mahmal. Kinaitwa nini? Mahmal, au jina lingine kinaitwa haudajun. Jina lingine kinaitwa haudaj, ni kale kajumba ambacho kanakuwa kanafungwa nyuma ya ngamia au ya farasi, au ndani anakuwa kama anakuwa ndani kama mfalme au mtu yoyote anakaa ndani ya kile kijumba. Hamid anasema naam, ndio. Al-Hijaz ni jina la sehemu. Naam, ndio. Waqad azamna, na kwa hakika tumeazimia, ala an nakhruja, tutoke, ila dhahiri almadina, nje ya mji, linuzha, kwa ajili ya litanazuhi, kwa ajili ya matembezi. Fanaqdi kulla nahar, tutumie mchana wote, fil khala, katika sehemu iliyo wazi, baina almazari, baina ya mashamba, waturai, na mifereji, wa ghairiha, na mingineyo, min almanadhir sarra, katika matazamo yenye kufurahisha. Wasanaakhudhu maana, na tutamchukua pamoja na sisi, khadimana, mfanyakazi wetu, liyahmala taamana, ili abebe chakula chetu, liannana nawad, sababu sisi tunapenda, annamshia kathiran, tutembee sana.
Khalil anasema kuntu uridu, nilikuwa ninataka atakulluma ma'akum, kuzungumza pamoja na nyinyi, fi hadha al-amri, katika jambo hili. Fahal tastahsinani, je mnaonelea vizuri, an urafiqakuma, nifuatane na nyinyi au nifuatane na nyinyi, an urafiqakuma, niwafate nyinyi, unaweza kusema hivyo. Naam, ndio, asuruna dhalika, na linatufurahisha sisi jambo hilo. Fatafadhali ya akhi, tafadhali yewe ndugu yangu, bilhudhur, kwa kuhudhuria, ila darina, nyumbani kwetu, sabaha alithnaini, asubuhi ya Jumatatu, linarkaba tirama, ili tupande treni ya umeme, ila aljiza, kuelekea Jiza. Ni Jiza ni ismu almakan. Wa hunaka, na huko, nattafiqu ala ma nara, tutakubaliana juu ya tutakayoyaona insha Allah taala. Tutakuja kuanzia darsa ya 21, tutaishia hapo. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina.